Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, karibu nikupitishe katika magazeti asubuhi hii ya leo ya Septemba 26 mwaka 2024, na nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika Lissu atoa msimamo, barabara bandari kuifungua Ruvuma, serikali TLS kuimarisha mikataba ya uwekezaji. Habari zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Vijana Dodoma wabuni roboti la kupiga picha, chimbuko maana siri kwa kabila la Wangoni kugaragara. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Rais Samia awaasa wa Tanzania kuepuka washawishi. Bilioni 15 kusambaza umeme vitongojini Pwani. Habari zaidi ukurasa wa 4. Majaliwa ateta na mwenyekiti wa bodi ya Citibank. Habari zaidi katika gazeti hili la Mwanahabari. Nafasi za kujiunga na mafunzo ya kujitolea ni bure JKT. Habari zaidi katika gazeti hili la Mwanahabari. Tanzania yashiriki kongamano la kimataifa la usafirishaji China. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge limesema Samia arusha kombora kwa wapinzani, asema wameishiwa na hawana pa kushika, sasa kwao mambo magumu, awataka Watanzania kutowasikiliza, aweka wazi lengo lao ni kuharibu amani na utulivu uliopo nchini, ataka ofisi za umma zitumike kutatua kero za wananchi. Habari zaidi ukurasa wa 2. Aficha jeneza shambani kuzuia watu wasipite, ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. NMB bonge la mpango 2024 yazindua mshindi kuzoa milioni 100. JKT yatangaza nafasi za vijana wa kujitolea. JKCI yaendelea kuwa lulu utalii tiba Afrika. Habari zaidi katika gazeti hili la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Nikikamata gazeti la Majira lenye limeandika Rais Samia aandika historia ya ujenzi bandari Mbamba Bay, aweka jiwe la msingi, asisitiza umuhimu wa bandari hiyo katika kukuza uchumi wa eneo hilo na Malawi, Msumbiji. Ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Juhudi za mkulima Mbinga za ikuna serikali ya wapa 5. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Majaliwa ateta na mwenyekiti bodi ya Citibank ya Marekani. Wanasiasa watajwa chanzo ndoa za utotoni ukeketaji. Habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Majira. Serikali yatoa maelekezo kwa waratibu wasimamizi miradi. JKT yaita vijana wa kujitolea, yaonya kuhusu matapeli. Utashi wa Rais Samia na matokeo ya kujivunia vita dawa za kulevya nchini. Lenye limeandika Dr. Samia awapa presha Chadema. Kauli ya mchungaji Msigwa yathibitisha CCM yatekeleza ilani kwa vitendo, kurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Samia wameishiwa hawana pa kupenya. Habari zaidi ukurasa wa 4. Ujenzi daraja la Jangwani kugharimu bilioni 611, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. JKT yatangaza mafunzo ya kujitolea, utaratibu watajwa. JKCI yaendelea kuwa lulu utalii tiba Afrika. Samia atoa bilioni 15 kusambaza umeme vitongoji 135 Pwani, ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye limeandika tunapambana kumaliza walanguzi wa mazao. Rais Samia awahakikishia Watanzania uwepo wa chakula cha kutosha, ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. Bilioni 14.9 kusambaza umeme vitongoji 135 na majimbo 9 Pwani. Mbunge achangia milioni 5 kuboresha elimu Kibaha. Majaliwa atembelea benki rafiki za Marekani zinazoishauri Tanzania kiuchumi. Habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Bima ya afya ni haki ya msingi kwa kila mwananchi, Gwajima asema hivi. Habari zaidi katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Kabla ya mechi ya Simba wakutana Rais Dr. Mwinyi. Habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Katika gazeti hili ndilo ambalo linanifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo.